Na dhulma yote ambayo tumefanyia wananchi. Urais wanataka kuweka project hapa, governor wanataka kuweka project, sehemu zingine project hivyo hivyo, lakini sisi pia sisi ni project, lakini project ya Mungu. Sisi tuko na Mungu, wao wako na miungu binadamu hapa chini. Kwa hivyo mimi nahakikisha tutasawazisha 2022, na mimi nasimama ndani ya hii kanisa kumwombea kura naibu wa rais 2022, mwekeni hapo ili pia sisi tupande hapo. Ndugu yangu Hassan Omar namwombea pia kiti cha ugavana. Bishop amekuwa akiniuliza huyu jamaa anataka hii kiti yuko wapi? Ndo huyu Bishop. Nitamleta wakati mwingine, Jumapili nyingine, tutamfunza kutembea tembea kwa kanisa kidogo. Tutampeleka peleka hivi ajue kona kona zetu za kuishi. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, kuna wageni wengi na kuna mkutano mwingine tunaenda. Nimefanya bidii, Deputy President ameweza kufika hapa, ila nawaomba mwaka wa kuhitajiana ukifika mwaka ujao tujitokeze kwa wingi. Siasa ya nchi hii ni ya kubadilisha taswira, sio siasa ya ukabila, sijui dini, rangi, hapana. Ni siasa. Mimi nasema ukienda kupiga kura, pigia kura mtoto wako. Utataka kuacha mtoto wako na nani? Mtu anaenda kanisa, mtu anajenga kanisa, ama mtu ni mganga, ama mtu anavuta bangi na pombe, utawachia nani wako? Si mtu wa Mungu. Kwa hivyo 2022 hiyo kura tuwekee mtu wa nani? Na hii yangu ya hapa, kwa sababu mimi naenda kusaidia naibu wa rais Kenya nzima. Hapa mfanye vile tulifanya 2017. Na safari hii sitaki difference ya 10,000. Safari hii tupige kabisa huko. Hata ule ataambiwa ni namba 2 anashangaa mahali yuko. Na hii ya juu pia tupige kabisa. Wewe una imagine akikuwa rais mimi nitakuwa wapi? Na kanisa itakuwa wapi? Si namna hiyo? Kwa hivyo sina mengi ya kusema, nitamwalika Aisha Juma, sisi tunamuita shangazi wa taifa. Huyu ndio shangazi yetu. Aseme mawili, alafu atamwalika gavana wetu Hassan Omar, kisha yeye atamwalika naibu wa rais. Mungu awabariki na tuendelee kukaa pamoja na kufanya kazi pamoja.